Word of God is truth. The word of God is light.
Shalom. Kipekee napenda kukukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 3. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema tuko katika nuru yake ya ajabu. Tuko katika nuru yake ya ajabu. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, ile sura ya 2 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani, mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Haleluya. Mchungaji Chris Oyakhilome anaanza kwa kusema, kila kitu Mungu anachofanya kina mwisho, yani mwisho bora. Hatuachi tukiwa tumening'inia tu au tukiwa katika jela au shimo lisilo na mwisho. Fikiria juu ya kile tulichosoma hivi punde katika mstari wetu mkuu. Sehemu ya mwisho inasema, alituita kutoka gizani kuingia katika nuru yake ya ajabu. Inatukumbusha maandiko katika Kumbukumbu la Torati ile sura ya 6 mstari wa 23. Ukisoma toleo la Mfalme James, neno la Mungu linasema, naye alitutoa huko ili atulete ndani na kutupa nchi aliyowapatia baba zetu. Alitutoa gizani ili kutuingiza katika nuru yake ya ajabu. Sasa tuko katika nuru yake ya ajabu. Hatuko safarini kuingia katika nuru yake ya ajabu. Haleluya. Katika Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13 tunasoma jambo linalofanana na hilo. Inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Anatujulisha kwamba hatuko katika ukanda au ufalme au mamlaka ya giza. Tumehamishwa hadi katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Hapo ndipo mahali pako pa kuishi, yani makazi yako. Haleluya. Katika Kumbukumbu la Torati ile sura ya 6 mstari wa 23 inaposema, alitutoa huko ili atulete ndani. Kwa kusema huko alikuwa akimaanisha Misri. Misri ilikuwa mfano wa ulimwengu, iliashiria giza. Kusudi lake la kututoa katika giza au ulimwenguni ilikuwa ni ili kutuleta ndani katika ufalme wake. Shabaha yake haikuwa kutoka kwetu gizani. Kwa hiyo jambo la kufurahia si kwamba tumetoka gizani, bali tuko katika nuru yake ya ajabu. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, wazo lingine katika mstari huo huo ni katika kile ambacho Bwana alimwambia Paulo katika Matendo ya Mitume ile sura 26 mstari wa 18. Nayo inasema, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Kwa mara nyingine tena tunaona kusudi la Mungu ni kugeuza kutoka gizani na kuingia nuruni, na kutoka katika nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, na yeye amelitimiza hilo. Uko katika nuru yake ajabu sasa, na nuru hiyo hufukuza giza. Haleluya. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema, ninasherehekea maisha yangu ya kitukufu katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu, nikifurahia nuru na utawala wake milele. Nimeketishwa pamoja na Kristo na ninang'aa na kutawala kitukufu kwa neema kwa njia ya haki. Safari yangu maishani ni ya utukufu, ushindi, mafanikio, usitawi na uhakikisho uliobarikiwa. Haleluya. Kwa mafunzo zaidi utasoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 na Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 13. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja utasoma Marko sura ya 12 mstari wa 18 mpaka wa 44 na Hesabu sura ya 20 na sura ya 21. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili utasoma Matendo ya Mitume sura ya 25 ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 12 na Zaburi sura ya 61 na mpaka ya 64. Kwa msaada zaidi ama kwa maulizo au kwa ushuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444.